Yes, tuondoke. Sasa itakuwa vipi kama utafungwa jela, alafu siku unatoka unarudi mtaani ilipokuwa nyumba yako, ndugu zako wameuza? Kinachokuumiza zaidi ni kwamba kwa kipindi chote ulichokaa jela hakuna yeyote aliyewahi kukuletea hata kipande cha sabuni, hakuna yeyote aliyewahi kukuletea hata wembe unyoe vumba. Yani ndugu alikula bati, na unaenda kuuliza eti bwana, kwa nini mmeuza eneo langu? Nani aliyeuza nyumba yangu? Ndugu anakuambia unajua tamaduni, mila na desturi zetu ni kwamba ukifa huna mtoto, hakuna wa kukurithi zaidi mimi kaka yako ndo nayepaswa kulisi mali zako, kwa hiyo nililisi nikauza. Kwa mimi nikienda jela nimekufa. Inaitwa Movie Bank One. Naitwa Joe, sijabadili jina bado. Endelea kubaki na mimi, mzigo ndo kwanza unaanza. Mimi nakwambia alichokifanya huyu mzee alivyoenda kuwaroga ndugu zake hata ungesema mimi mwenyewe nawaroga vile vile. Ngoma linaanza hili hapa. Mzee alifungwa jela miaka mingi sana, yani alifungwa jela kifungo cha maisha. Alifanya kosa gani haijaainishwa humu ndani, lakini kifungo cha maisha kilimnyea. Sasa mwamba baada ya kupigwa mvua ya maisha, ndugu wakaona hii imeisha. Alikuwa na nyumba yake, ndugu wakauza. Mwamba alikuwa na mashamba, alikuwa na kila kitu anamiliki, ndugu wakauza, wakaishi navyo potelea pote, wewe si uko jela. Na mbaya zaidi ni kwamba hakuna siku hata moja ambayo ndugu waliwahi kwenda jela hata kumtizama ndugu yao. Ikatokea siku moja tu mwamba, milango ya jela ikafunguka na mwamba anaambiwa yuko huru kurudi uraiani. Mchizi akarudi, lamani bado anaikumbuka, akafika mpaka nyumbani kwake. Ameshakuwa mtu mzima na alifungwa miaka mingi sana, ila kumbukumbu zilikuwepo. Anafika kwake anamkuta kuna mwamba amekaa, akamwambia samahani kijana, nikipakumbuka hapa vizuri kama sikosei, hii nyumba ni ya kwangu na hapa ni nyumbani kwangu. Labda nikutambue wewe ni nani? Jamaa anasema hapa ni kwako, hapa mimi ni kwangu, mbona mzee wangu mimi nimeshapanunua muda. Mzee akataka kuleta ujelajela, alikuwa nyampala huko jela. Haiwezekani bwana, hapa ni kwangu, unaniambiaje ni bwana we. Jamaa aliyenunua nyumba akaona mnataka mletee upumbavu, utapeli huu tuishazoea. Alimgonga chupa kichwa mzee, kwanza akabidi akimbie, maana maumivu aliyopata ndo umetoka jela tu unakuja kupigwa na chupa unapasuliwa kichwa. Akapata taarifa kaka yake ndo aliyeuza hii nyumba yake, ikabidi aondoke mpaka nyumbani kwa kaka yake. Na hapa ndo nyumbani kwa kaka yake, kaka na familia yake, watoto wake, wakwe zake. Mara mjelajela anarudi. Kwanza familia ikasimama kuona huyu mjelajela amewezaje kutoka jela, maana alifungwa kifungo cha maisha. Mjelajela akatabasamu kuwaona ndugu. Kaka akasema, Chukwuebuka, Chukwuebuka, ni wewe umerudi? Chukwuebuka, umetoroka jela. Dogo akamwambia, unajua madhara ya kutoroka jela, ukikamatwa changamoto utakaokutana nayo. Mwamba akasema, niko huru, mama ameruhusu tutoke kwa msamaha wa mama, na mimi nimechomoka, niko uraiani. Akasema cha kushangaza, nimefika kwangu naambiwa umeuza nyumba yangu. Kwa nini kaka umeuza nyumba yangu? Na kinachonisikitisha zaidi, mbona hamkuwahi hata kuja kunitembelea? Ila mali zangu zilikuwa tamu kuliko mimi ndugu yenu, si ndio? Basi nipeni pesa ya kile ambacho mliuza eneo langu. Kaka akasema, nisikilize mdogo wangu, tamaduni zetu zimenyooka na ziko wazi kabisa. Anapokufa mdogo mtu kama hajaacha mtoto, manake hakuna wa kumrithi, automatically zile mali zinakuwa ni mali za kaka mtu. Mimi ndo kaka yako peke yake niliyebaki. Unauliza nini wakati eneo nililiuza? Ile nyumba nishauza na nishatumia tayari. Jamaa akasema, mtu akifa, mimi nilikufa. Sasa umehukumiwa kufungwa kifungo cha maisha, una tofauti gani na mtu aliyekufa? Kwa mimi niliona kama umekufa tu. Jamaa akaona, oh, kwa mliniona kama nimekufa. Na watoto wake anasema ndio. Sasa wewe ulitegemea ifanyie kitu gani wakati mtu umeenda jela? Kwamba wewe siongei na wewe, naongea na baba yako. Mzozo ulikuwa ni mkubwa, ndugu akashindwa kuelewana, wakakamatana hapa kwanza ngumi zipigwe. Kaka mtu akawekwa chini na mjelajela, ndugu akamdaka mjelajela, mjelajela akachezea kipigo. Kwa sababu kesi kidogo ilikuwa ni ngumu na hawa sio waanzilishi wa ukoo, ikabidi watafutwe pia watu wazima kwenye ukoo wajaribu kukaa waangalie namna gani hii kesi wataiweka sawa, ikiwepo na viongozi wa tamaduni zao. Sasa mjelajela akashangaa, kila mtu hayuko upande wake kabisa, kila mtu alikuwa yuko upande wa huyu mzee mwingine. Mjelajela pamoja na hiki kikao kukaa, mjelajela haki yake ikakosekana. Wazee wa kijiji wakaungana na kaka mtu, ikaonekana mjelajela yeye hana cha kupoteza, maana vyote alivyokuwa navyo vimeishapotea.
Aondoke tu, labda kwa kumsaidia mjelajela wampe hata 50,000 tu imsaidie msingi, aanze kuangalia kama ataanza kuuza fegi, atajua ye mwenyewe. Mjelajela akaona hii dharau, alikamata kilevi akatia laana, akasema kama ndo maamuzi tutaona kama mtatoboa. Akakimwaga kile kilevi chini ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya hiki kikao. Mjelajela akawa ameondoka amewaacha, na akakisusia hicho kikao na akasema wataoneshana baridi baridi. Wakati mjelajela akiwa anaondoka, ghafla mawazo yamezidi uwezo. Kuna mtu alikuwa anapita na ndinga yake akataka kumgonga mjelajela. Mungu akasaidia, breki zikanasa, mjelajela akawa hakugongwa. Ikapita siku mbili tatu, mwezi mmoja, ndugu wakakaa vikao vya sirisiri kuhakikisha wanamkandamiza mjelajela. Hata kama atakuja na mpango gani, mjelajela hatopata chochote. Tayari tamaduni imesha take place, kwa hiyo hakuna namna yote utakuja kubadilisha tamaduni. We ni nani? Mke wa hiki kifupi kimoja akamwambia mumewe, mlichokifanya sio sawa. Mjelajela ile ni haki yake, mnapaswa kabisa mkae kama familia, muangalie namna gani mnarudisha haki ya mjelajela. Mmekula haki ya mtu, mtu kaenda jela, mmeuza vitu vyake, hamkuwahi kwenda kumwangalia. Leo ametoka jela, hajafa, manake tamaduni haijafanya kazi, arudishiwe pesa zake. Mwamba akamwambia mwanamke, kwenye tamaduni zetu mwanamke haongei wala hawezi kuwashauri wanaume. We ni nani unaongea mbele yangu? Wewe hebu funga mdomo wako kabisa, usije kusikia watu wazima, utakuja kunitengenezea matatizo. Kaa kimya kwanza, nasikia njaa. Mimi sijashiba, unaongea hapa pembeni. Si ungeenda jikoni ukapika kwanza nikashiba, alafu nikakuona kweli ni mwanamke uliyekamilika. Mwanamke akaona ndugu akigombana, shika jembe nenda ukalime. Imekatika mwezi mmoja, tunaliona pikipiki linaongoza msafara wa gari kali. Ni nani huyu? Kuna mwamba yuko ndani ya gari anatembea huku anagawa pesa. Mwamba anatembea huku anagawa pesa. Ni nani huyo? Bwana we, mke wa kile kifupi na NS akaenda ende na yeye agawiwe pesa. Kuchungulia ni mjelajela anagawa pesa. Mjelajela pesa amepata wapi wakati alikuwa analia hapa siku sio nyingi, njaa kali chakali. Binti alikimbia kuja nyumbani alete ujumbe, mjelajela amekutana naye huko. Mjelajela ana pesa nyingi. Mjelajela anatembea barabara nzima anagawa hela, sio yule mlomdhulumu eneo lake. Mjelajela anakuja, jiandaeni, sijui anakuja na message gani. Haikupita sekunde, maana hawakumwamini. Linafika ili pikipiki, mara inaingia gari, wewe mlango unafunguliwa. Kwanza na mabodyguard wanatembea na vyuma, yani ni muda wote unaweza ukagongwa hata shaba yako. Anatoka ndani ya gari, kaka anashangaa pamoja na watoto wa kaka yake wanaona, ba mdogo, mdogo wangu, ni wewe, hizi pesa umezipata wapi? Mimi kweli ni mdogo wako, lakini habari ya pesa nimepata wapi sicho kilichonileta. Vijana, kamateni hawa. Hawa ndio walionidhulumu haki yangu, wakauza nyumba yangu na eneo langu, pesa wakala wao. Wewe, vijana wamekuja wana mibastola hapa, utasema kitu gani? Baba akakamatwa akatiwa kwenye buti, yani dogo akamkamata kaka yake akamtia kwenye buti, mlango ukafungwa. Wote wakaambiwa wapige magoti chini, chuma unanyoshewa, ni lazima upige magoti chini. Wakaambiwa hii nyumba kuanzia leo itakuwa ni nyumba ya mjelajela, ile walouza ndo ya kwao, hii sasa ni ya mjelajela. Toa vitu tupa nje, hamruhusiwi tena kukaa humu ndani. Milango ikafungwa, mjelajela akaondoka, akawaacha wako nje ya nyumba. Sasa wameachwa washikaji na wake zao, yani kila mtu ameachwa na mke wake, alafu baba amebebwa ameondoka na mjelajela. Yani mjelajela yeye kadiri tu na ndugu yake, alafu hao watoto wa ndugu yake kawaacha watafute pa kwenda, maana ile nyumba tena sio ya kaka yao, yani sio ya baba yao, ila ni nyumba ya mjelajela. Binti anasema nilisema, nikaonekana siwezi kushauri wanaume, hatimaye ona kilichotokea. Tuko hapa hatujui tunaenda wapi, na baba mkwe amekamatwa, hatujui mjelajela ataenda kumfanya nini. Mtu amekuja amepata hela ghafla, mnajua hizi hela amezipata vipi? Walikaa waliulizana, kila walichoongea kilikuwa hakina maana, wakakubaliana wake zao warudi majumbani kwao, wanaume wabaki wanasalangai hapa kati, waone namna gani wanaweza wakasolve hiki kipengele kimeshakuwa kigumu. Nyumbani kwa binti mmoja kati ya wale wawili ambao wanahangaika kule, wanaambiwa warudi majumbani kwao. Mama anazungumza na kijana, anamwambia wewe ndio uliostahili kumuoa binti yangu, lakini amehangaika na kimwanaume kifupi kweli ndo kimemuoa huko, na hii ndoa mimi siielewi. Mimi na wewe nataka tuchonge dele, ikiwezekana pambana namna unavyoweza, wewe ndo umuoe binti yangu, nataka umuoe.
Mlembe na pesa. Najua kule aliko kivyovyote matatizo ni anapitia tu matatizo kibao. Familia haina hela ile wagaigai tu. Kama utamuonesha pesa na mapenzi ya kutosha, mimi nikawa upande wako, tunamtoa yule mwanamke kwenye ile ndoa na unamuoa wewe vizuri. Binti akasema, mama tulia, wanaume wanaongea, watu wazima wanaongea, na wewe unataka uongee hapa pembeni. Binti ushavunja ungo wewe. Binti ikabidi akae kimya, mama anachonga mchongo. Muda si mrefu mambo hayajawa mengi, huyo binti anayechongewa dili tayari huko mambo amekuwa mengi, anarudi na begi. Jamaa akashtuka kweli, hii imekuwaje? Mama anamfuata binti yake kujaribu kuzungumza naye. Binti anamwambia yalowasibu huko nyumbani, changamoto ni nyingi mpaka inabidi wanawake warudi nyumbani kwanza, watulie majumbani kwao, maana waume zao hawana pa kulala. Sasa watawalaza wapi na nyumba imefungwa? Mama akachomeka ujumbe wake. Mwanaume aliokuwa unampenda, mwanaume ambaye alikuwa ameenda kutafuta pesa, amerudi amefanikiwa. Unaonaje tupindue meza kibabe? Achana na mtu mfupi yule, chukua mwanaume wa maana huyu hapa, ameniahidi atakubadilishia maisha, atakupendezesha, utaishi maisha mazuri, utanawiri, utawaka, utapambwa na pesa. Mwanamke unapigwa na kanga tu. Au unaonaje mwanangu? Mimi naona mamako niko upande wako kabisa, kwa sababu ninachokuwazia wewe ni mema na kuwazia heri. Binti akasema, mama, lakini ndiyo uwezi ukamshawishi mama mtu hivyo, unataka mtu amwache mume wake hivyo. Na binti akasema, mama, itakuwa ngumu. Nimekuja hapa nataka unipe akili, nijue nafanyaje kwenye kipindi hiki kigumu ambacho familia yangu inapitia. Wewe ndo kwanza unakuja kuniambia vitu vya ajabu. Huyu mwingine naye amerudi nyumbani kwa mama yake, analia tu, anasema mama, huko imekuwa mengi kweli, imebidi turudi majumbani, kila mtu asikilizie kwao. Wanaume hawana pa kulala huko, baba mkwe amebebwa, haijulikani amepelekwa sehemu gani. Hawa watu wafupi ikabidi waje mpaka kwa baba yao mdogo, waje kutia huruma, wajaribu kuzungumza naye na waseme kuwa wako tayari watalipa hilo deni. Baba mdogo akunjue nafsi, awafungulie nyumba wake zao waishi, ila pia baba achiwe huru, watalipa, wapewe tu muda wa kulipa. We kwanza wakaambiwa walale chini, walichezea mboko, piga mboko mpaka wakaona hii ngoma mbona haiishi mpaka iishe. Baada ya muda ikaonekana mwili wa baba yao umetupwa. Maana yake baba mdogo kaishamnywa ndugu yake. Baada ya kumnywa ndugu yake, mwili umetupwa mapolini, wameenda wameuokota, wamelia sana. Kulivyokucha asubuhi, taratibu za mazishi zinaendelea. Limeshachimbwa tayari kaburi, wako hapo wanafanya sala za mwisho kumwaga huyu mwamba ambaye tayari ameshaukata aondoke, maana ndo kiongozi mkubwa kwenye hii familia, yani ndo baba mwenye mji. Bwana we, baba mdogo kafika na kijalamba chake. Alivyofika akawaambia wamepata wapi ujasiri wa kuweka msiba kwenye nyumba yake. Huyu anasema hii ni nyumba ya marehemu. Nyumba ya marehemu, marehemu anamiliki nyumba vipi? Hii nyumba ni ya kwangu, ya kwenu mmeshaiuza. Toa msiba hapa, hakuna msiba hapa kwangu, mimi sijafiwa. Mnaikaje msiba hapa kwangu? Watu wanasema haiwezekana bana, usitaki kututisha bana, nyumba ni ya kwake, amejenga yeye. Sasa wewe unaongea kama nani? Walileteana noma, wakaamuliwa vijana wa mabastola hapa, beba maiti tia kwenye gari tuondoke nayo. Nimesema kwangu hakuna msiba, hawataki kunielewa. Vikapigwa vyuma juu. Ikabidi kwanza wananzengo wote watawanyike, maana hapa kweli msiba ni hakuna, maiti hamna, wenyewe msiba mnabaki hapa mnafanya nini? Waone wakachukua maiti wakaileta mpaka mochwari, ikaja ikawekwa hapa, itakuja kutoka kwa idhini ya wao wakija kuifata. Familia inawaza mbele nyuma kote kiza, inafanya vipi? Na tayari mwili wa baba umeshachukuliwa, haijulikani umepelekwa wapi. Ubabe ubabe tu, mambo amekuwa mengi, wanafanya kitu gani? Mama akatoka huko alikotoka akaja hapa na akaja akaleta noma kweli, anamtaka binti yake. Hii familia ishaonekana kabisa haina mwelekeo. Mali uliotoa hii hapa, chukua mali yako, mimi namtaka binti yangu. Mama si anashawishiwa na ule mwanaume mwenye pesa kule, kwa hiyo anaona kule atavuta mali nyingi kuliko huko, alafu kule udambo udambo upo, kwa hiyo mama atakuwa anaokota okota huku aokoti. Mwanaume mfupi hana hela huyu, anaona kabisa hapa maokoto yanakuwa ni mafupi kama kimo cha huyu mwanaume. Mama alileta noma kinoma noma na akakileta noma kinoma, na mwisho wa siku akamchukua binti yake kinguvu nguvu akaondoka naye. Wazee wanajipongeza, wanakula nyama choma. Wazee walihusika siku ile kumkandamiza Mjelajela. Mjelajela ametuma kijalamba, wazee wakamatwa wapelekwe nyumbani kwa Mjelajela. Wazee wakakamatwa kweli mpaka nyumbani kwa Mjelajela, wakapigishwa magoti. Mjelajela akawaambia, wakati nikiwa naitafuta haki yangu nilionekana sina maana kabisa, mkakaa upande wa kakaangu wakati nimedhulumiwa haki yangu, mnasema ni tamaduni, wakati hata tamaduni hazisemi hivyo. Sasa nisikilizeni niwaambie, hii imenyooka na ni nyepesi kabisa. Mjelajela akatoa agizo wafungiwe kwenye chumba siku 7, Wasipewe maji wala chakula ili ya matumbo yapungue upepo kwanza, kwa sababu wanajua kula haki za watu mpaka matumbo yamewatoka. Mambo yalikuwa ni mengi, heka heka zilikuwa ni za kutosha. Vijana wakakaa wakatafakari, wakaona kama wananyanyasika, wakaenda mpaka kwa mganga. Walivyofika kwa mganga, mganga akawaambia, mnahisi hapa ni sehemu ya kuja kucheza, si ndio? Mlikuja hapa miaka 2 iliyopita, nikawaambia masharti ya kuwa matajiri, mumtoe baba yenu kafara, mkaniona mimi kama mpumbavu. Leo baba yenu mdogo amekuja kumtoa baba yenu kafara vizuri tu kiulaini, kwa ajili ya kuendelea kuneemesha utajiri wake. Nyie mna nini sasa hivi? Unaona nyie mnavyohangaika sasa hivi, hamna chochote mnachokifanya. Ona eti leo mnakuja tena mnataka utajiri. Sasa mngemtoa kafara au baba yenu mngenufaika naye. Leo amekufa, mmenufaika nini? Kuna chochote mmenufaika? Afu leo mnakuja eti mnataka utajiri, mnataka utajiri. Hapa sio sehemu ya kuchezea, ondokeni sije nikawageuza hata mbuzi hapa. Mmoja akashika pembe la ng'ombe hapa akasema, niko tayari kufanya maagizo yoyote utakaoniambia. Ninachokitaka niondoke nikiwa nimefanikiwa, iwe jua iwe mvua, mimi nataka nitoke hapa nikiwa nimetekeleza chochote unachokitaka. Mwenzake anambia unakula kiapo hapo, unajua madhara yake, unajua utakachoambiwa. Ukiambiwa niue mimi niko tayari kufanya chochote. Mwamba akawaambia, nawaona leo mna userious. Kwa kuwa userious ni mkubwa, nataka niwaambie mtafanikiwa, na namna pekee ya nyie kufanikiwa ni moja tu, inatakiwa muwatoe kafara wake zenu. Mkiwatoa kafara wake zenu, nyie mtakuwa ni matajiri sana, mtazipata pesa nyingi sana, mtaishi maisha mnayoyataka, maana option ya baba yenu haipo. Baba yenu tayari ameshauawa kitambo. Wanawake wanahangaika, wanatafuta waume zao. Ni siku ya tatu wanaume hawaelewi, wanaonekani mtaani. Wakajua kabisa mjelajela itakuwa ndo amewakamata amewafungia, maana mjelajela ameshakamata wote ambao walikuwa wanazingua, wote ambao walikaa upande wa kutetea haki yake mjelajela asiipate, wameshakamatwa. Wakaja hapa na wakamletea noma mjelajela awaachie waume zao waondoke nao. Mjelajela akawaambia, waume zenu siko nao. Mabinti hawakuamini kabisa. Mjelajela akawaambia, kwa kuwasaidia tu waume zenu watakaporudi, maana watarudi hizi siku mbili, msikubali, ombeni talaka, ondokeni majumbani kwenu, waume zenu wanakuja kuwaua. Awamu hii nyie ndo mtakuwa kafara kwa ajili ya wao kuwa matajiri. Wanawake wakasema, unaongea nini? Haitawezekana. Yeye ukiambiwa kitu hebu tafakari kidogo, usikaze shingo. Wanawake wakakaza shingo. Mjelajela akaambia, timua wote hao waondoke. Wanawake wakaendelea kuhangaika kutafuta waume zao hadi kwenye machaka, wanaamini labda wanaweza wakaokota mili kama walivyookota mwili wa babao mkwe. Kumbe wanaume wako kwa mganga, wanaona wanawake wanavyopita tu kwenye vioo, yanatengenezwa mazingira ya kafara. Wanaume wakapewa kacha waje wavalishe wake zao. Wakiwavalisha tu zile kacha, wanawake watageuka kuwa pesa. Zile pesa wazifungie kwenye mabegi ndani ya siku 7. Siku 7 zikipita, wachukue zile pesa wakafanye biashara yoyote, itakuwa na mafanikio makubwa sana. Deal done, deal done. Wamekubaliana na mganga, viapo vyote wamekula. Wauni wakarudi nyumbani. Leo wanarudi nyumbani, wanafika wanawakuta wanawake wanawatafuta. Vijana wanaanza kucheza tu, wanasema maombi ya Mungu yamejibiwa. Mungu amejibu maombi tuliohangaika siku zote. Wanaume wanacheza, wanawake nao wakaanza kucheza, hawajui ni maombi gani yaliyojibiwa. Kumbe maombi yanayoenda kujibiwa ni wao watolewe uhai. Ikafika usiku, watu wakiwa wamelala, akaamka mfupi mmoja akamvisha mke wake ile kacha. Mwanamke alivyovishwa ile kacha akanuia na maneno aliyoambiwa, mwanamke akageuka kuwa pesa. Muni akaona yes, dili imetiki. Mwamba aliumia kinoma kwa sababu ni mkewe kambadili kuwa pesa, lakini kwa kuwa anazitaka pesa, mwamba ilibidi tu baadaye fly. Sasa haka kengine ambako hakakukula kiapo siku ile, kenyewe kakaona ni ngumu sana kumgeuza mke wangu mimi ageuke awe pesa ni ngumu, maana mkewe alikuwa ni mjamzito, yani tumboni mkewe alikuwa na mtoto. Mchizi alikuwa na viela kidogo, ndo akaika kwenye kibegi ili amzuge ndugu yake. Akamchukua mkewe akatafuta wauni, akawaambia wamteke mkewe waondoke naye. Aende wapi? Nendeni mkamfiche mpaka nitakapowapigia simu. Na akampigia simu ndugu yake. Ndugu yake ametoka chumbani kwake anakuja chumbani kwa mdogo wake, anamwambia da, ndo hivyo mwanangu, wake zetu tushawatoa kafara, vipi nawe? Da, ndo hivyo mwanangu, ameshageuka hela, nimemfungia humu. Analia, kumbe anamzuga mwenzie, ila mwenzie kweli kaishamtoa mke wake kafara, kageuka kuwa pesa. Kumekucha asubuhi, jamaa akaondoka mpaka ukweni, akaenda kumletea mama mkwe jamba jamba.
Sikashamtoa kafara mwanaye, kwa akaona ili nisije nikashtukiwa kuwa mimi ndo lomuua binti yake, akaenda kumletea jamba jamba. Alimletea jamba jamba kweli, mama, mnakubaliana nini na binti yako? Amenitumia meseji, ona meseji alionitumia. Amenitumia meseji eti amepata mwanaume mwenye pesa, ameondoka na mwanaume mjini. Mimi kweli wakufanyiwa hivi? Mama, tafuta mahali yangu, bila hivyo mama, mimi na wewe siku nikirudi kwako hatutoelewana. Mama anasema binti yangu amepatwa na nini tena? Mbona anataka kunipa heka heka mimi, anataka kunipa moyo tena uanze kwenda lesi. Napata wapi pesa ya kumlipa huyu baba mahali yake? Mwamba anaye anaenda ukweni, mtu mfupi aenda kumwambia mama mkwe, mama mkwe, maombi yako yametimia, dua zako zimefanya kazi, umehangaika kweli uninyang'anye yule mwanamke, umenengeneka. Hatimaye ona meseji binti yako alioniachia, ameondoka, ameniacha, si ndio? Ameenda kwa mwanaume mwenye hela, si ndio? Mama mkwe alivyosikia ile meseji kwanza akaanza kucheka, anasema Mungu amefanya, nilikwambia mwanaume mfupi, pesa mfuko mfupi, mkono mfupi, utaweza kweli kuishi na mwanamke mzuri kama yule? Baba, chukua mali yako, chukua mali yako. Jamaa akasema sitachukua mali yangu, nataka mnirudishie mke wangu, nichukue mali ya nini? Mdogo mtu akasema lakini mama, mbona kama sio kweli? Mwanamke yuko huku ametekwa, amefichwa kwa maagizo ya mumewe, namna alivyotoa maagizo. Mwanamke amefanya alivyofanya, akajifungua, akasepa. Mtekaji akaanza kumkimbiza, hakumpata kabisa. Mwanamke akakimbilia wapi? Alienda akakimbilia kwenye kilinge cha yule yule mganga ambaye mganga ndo alikuwa anatakiwa watoe kafara. Dogo akapata taarifa mke wake yupo kwa mganga, akakimbia mpaka kwa mganga. Anafika nakuta mganga anataka kumtoa mwanamke wake kafara. Jamaa akasema mimi sikukubaliana na wewe, unajua kabisa mimi sikukubali, alokubali ni ndugu yangu. Mimi siwezi kukubali, mke wangu ni mjamzito, subiri kwanza azae huyu mtoto. Akishamzaa huyu mtoto, mimi nitakachokifanya nitamtoa huyu mwanamke kafara. Amtoe kwanza huyu mtoto aliokuwa tumboni, nitakuwa nimetoa mke na mtoto kafara. Wewe si unataka tu mwanamke peke yake? Jamaa akasema vipi kama ndugu yako atajua kuwa wewe umemchezesha maboya, hujamtoa mke wako kafara, mke wako umemuhifadhi. Jamaa akasema nataka nimpangie sehemu apartment, hakuna mtu yoyote ambaye atajua kama mke wangu bado yupo, asijue mtu yoyote kabisa mpaka pale ambapo atakapojifungua. Akishajifungua nitamtoa kafara. Wakakubaliana na mganga vizuri. Mama anapiga simu kwa yule mwanaume mwenye pesa ambapo anajua labda binti yake ndo amekimbilia. Jamaa akasema hajamuona huyo mwanamke kabisa. Mama akaanza kuchanganyikiwa, anaona isije ikawa binti yangu labda kuna matatizo yamempata. Mwamba kwa mganga si wamekubaliana kuwa ni deal done, deal done. Kwa hiyo amekula kiapo na mganga apate pesa tu, ila mwanamke akishajifungua atapelekwa kama kafara. Binti anamtokea mama yake, mama anaongea na binti, binti amjibu chochote, kumshika binti anayeyuka. Mama akajua mbona kama ni mauzauza au kuna jambo limetokea. Akaenda akamkaba yule mwamba akamwambia, we binti yangu ananitokea, nikimshika anapotea, ni kama mzimu, alafu unanipa stori nyingine, nini kimetokea? Hakitaeleweka mpaka uniambie binti yangu ameenda wapi. Mda huo wana wanabeba mabegi ya pesa watokomee town. We mama mkwe alimdandia mwamba, alimpiga chini mama mkwe, mama mkwe mpaka spring za mgongo zikaanza kucheza cheza. Mama mkwe akaanza kutoa laana tu, anashika mchanga anamwaga chini. Wauni wameshatembea tayari, wameshaondoka, hawana wanachokitafuta maisha, wanatafuta pesa. Kwa kuwa na wao wameshaingia kwenye hizi pesa za kishirikina. Wauni walichokifanya, wauni wameenda mpaka kwa babao mdogo wakamuua mlinzi. Baba mdogo anaambiwa mlinzi ameuawa, ni nani aliyemuua? Wakaondoka mpaka mochwale, wakautaka mwili wa baba yao. Tayari vitoto vina pesa, vilivyoondoka mochwale vikapewa mwili wa baba yao, vikaondoka nao, vikaenda kufanya sala ya mazishi ya mwili wa baba yao. Alafu baada ya hapo wakakutana sasa na baba yao mdogo. Hii ni mbwai mbwai balida. Baba mdogo akawaambia, kivyovyote vile mnavyotaka hamtatoboa. Watoto wakasema vyovyote tunavyotaka tutatoboa. Mzigo upo hapa katikati. Baba mdogo, hivi unajua hizi pesa alizipata vipi? Unajua ni namna gani ambavyo alifanikiwa kuzipata hizi pesa? Huu mzigo ni mbichi na ni wa moto. Bato ndo linainuka kati ya watoto na baba mdogo. Baba mdogo naye ukigonga shaba haziingii, watoto nao ukigonga shaba haziingii. Wanajua baba yao alitolewa kafara na baba yao mdogo ili awe tajiri, na wao wameenda kutafuta kuwatoa kafara wake zao ili wawe matajiri, lakini mmoja akamdanganya mwenzie, hajamtoa kafara mkewe, ni mpaka atakapojifungua. Je, atakapojifungua si atasema tena mpaka anyonyeshe mtoto akue amwachishe ndo atamtoa kafara? Vipi kama akimwachisha akamtia mimba nyingine? Huko mbele ni kutamu. Tukutane kati. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Hii inaitwa Movie Bank 1, ukali na utamu ulipojificha. Chukua ladha zako, lala upumzike. Bye bye.